Bunge hili ni uvumilivu wa kumsikiliza mwingine. Watu wanapenda kushambulia wengine, lakini hawako tayari wao kukaa kuwasikiliza watu wengine nao wakiwajibu.
Mimi nawaomba Watanzania kitu kimoja, waniombee niwe hai. Pana jambo kubwa sana limejificha kwenye mambo haya.
Takriban wapiga kura milioni 7.3 waliojiandikisha nchini Senegal watapiga kura Februari 24 kumchagua kiongozi wao ajaye. Kati ya wagombea 19 wanaowania urais, mmoja ni mwanamke. Senegal, taifa linalosifiwa kwa uhuru wa kidemokrasia, lilijipata
Mama Mwandosya, hapa tupo eneo ambalo linauzwa, ndio nilokuja kumuonyesha mwanao. Pikipiki ndio kama hiyo unaiona hapo. Hii ni nyumba ambayo mwenye shamba alikuwa anakaa hapa, imeharibika. Unakoona kama bonde kule ndio mwambao wa shamba kule, na pale panapoonekana pale penye bonde wazi ule, ile ni Mbarali, ni Usangu kule. Kwa eneo ni kubwa, eneo ni kubwa kabisa, na mwanao yupo kuweza kulipima. Naam.
Vinapendeza tu kwenye TV.
Sawa sawa, asante. Uhakikishie tu kitu kimoja. Togo tayari kuna mambo kule yameanza, na kwenye Afrika unajua haipoi.
Mm. Tumemaliza Senegal, sasa tunaenda Togo.
Na kabla ya hapo, Safari George Kionjola, wacha tujipe utangulizi.
Mm. Mm.
Upinzani nchini Togo umetaka kufutwa kwa mageuzi ya kikatiba yanayopingwa baada ya serikali kuchelewesha uchaguzi wa bunge mwezi huu ili kuwapa wabunge muda zaidi kutathmini marekebisho. Mageuzi yataliruhusu bunge la taifa hilo kumchagua rais mmoja kwa moja na kuchochea hofu ya wapinzani juu ya majaribio ya kumuweka madarakani kwa muda mrefu zaidi Rais Faure Gnassingbé. Ofisi ya Rais wa Togo Jumatano ilitangaza mashauriano zaidi kuhitajika na kusimamisha uchaguzi wa bunge na serikali za mitaa uliokuwa ufanyike Aprili 20 bila ya kutoa tarehe mpya. Baada ya wiki ya mivutano ya kisiasa juu ya marekebisho ya katiba, Gnassingbé tayari amepeleka tena sheria bungeni ili kusomwa kwa mara ya pili. Wananchi wa Togo wamekasirika na wanataka mswada wa kikatiba uondolewe moja kwa moja, vinginevyo watasababisha vurugu, anasema Nathaniel Olympio, mkuu wa chama cha upinzani cha Party of the Togo Race. Na nukuu, wakati huu mapinduzi ya kikatiba hayajapita, wakati huu wa watu wa Togo watasimama na kusema hapana. Mzozo huo umechochea mjadala juu ya utawala wa Gnassingbé ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 baada ya kumrithi baba yake ambaye mwenyewe alitawala kwa miongo mitatu baada ya mapinduzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Uchaguzi wa bunge umewahi kucheleweshwa hapo kabla, huku upinzani ukidai kuwa bunge limetawala na chama tawala cha Gnassingbé na UNIR ambacho kimepotea mamlaka yake kwa sababu ya ukosefu wa kura. Kwanza ni miaka mingapi toka mwaka 2005?
Mm. Mm.
2005 hadi mwaka 2015, kimsingi ni miaka 10, na amesaza mwaka huu hapa kufika mwakani ni miaka 20 ya uongozi.
Yes. Yupo madarakani.
Usisahau hicho kimeshawahi tokea pia kule nchini Gambia, nako kumewahi tokea kitu kama hicho kwa kina Adamu wa bara huko.
Mhm. Mhm.
Swali langu kwako ni kwamba kwanza Afrika ipoi.
Sawa sawa.
Tumetoka Senegal sasa hivi Burkina Faso.
Mm.
Kwa nini nchi za magharibi, na isipokuwa hivyo pia kwa nini nchi za Afrika ya Kati, na kwa nini si nchi za Afrika Mashariki? Kwamba nchi za Afrika Mashariki tumekuwa kidiplomasia au sisi ndio wachanga zaidi kuliko wao wale ambao hudai mwenendo wa kikatiba? Maana katiba ya nchi hiyo Togo inataka rais aliyeteuliwa sasa hivi Gnassingbé adumu daima.
Utamaduni wa kimagharibi tangu miaka ile ya 70 mpaka 80, 80 mpaka 90 mpaka kufika 95 hivi, mpaka Nigeria bado kulikuwa na mapinduzi yale ya kijeshi nini, ikaja ikatulia baada ya miaka 2000 hivi kuja mpaka mwaka 2015 kukawa kama kuna utulivu, haya mapinduzi ya kijeshi yakawa yamewekwa pembeni kidogo, lakini sasa hivi tena tumeona hali kama inarudia tena, tunarudi kule nyuma tulikotoka miaka ile ambayo hata sisi tulikuwa bado hatujazaliwa, wenzetu walikuwa wanatumia sana madaraka ya kijeshi. Lakini ukirudi katika ile ambayo wanalisema Togo, wanaisema Togo, ni jambo ambalo kimsingi ni la kisheria kwamba watu sasa watu wa Togo wanataka mabadiliko katika kile ambacho wamekiona kwamba kinawafaa, sasa kile ndio kije. Unajua mabadiliko ya kikatiba sasa hivi katika nchi za Afrika ni katika kila nchi, hata hapa kwetu tunasikia kila siku vyama vya upinzani wanasema katiba lazima ifanye nini, ibadilike kwa ajili ya kufanya uchaguzi ambao unakuwa ni huru na haki zaidi. Hakuna nchi ambayo haijapita kwenye hicho kipengele, unaona. Kwa hiyo katika hali hii bara la Afrika, kwa sababu sehemu kubwa ya katiba za Kiafrika tunakuwa tumezirithi kutoka katika zile katiba za kikoloni ambazo tumefanya mwendelezo wa yale hata ambayo sisi hatuyahitaji kwamba yawepo mpaka kufikia karne hii hapa. Kuna mambo mengi kwenye katiba zetu hayafai na yanatukandamiza wenyewe au yanabakiza watu madarakani kwa muda mrefu mpaka watu wanachoka, wanataka kuanza kutumia mitutu. Kwa hiyo inakuwa si jambo zuri. Haya yote yanatakiwa yarekebishwe.
Kwa hiyo kwa tathmini ni kwamba huenda kile ambacho upinzani unasema, tunafahamu maandamano yoyote na vurugu ambazo huanza, upinzani huwa kipaumbele watafanya.
Na wameapa kwamba watafanya maandamano Wanatogo hao.
Nataka niulize kitu kimoja kwako. Kwa nini yale maandamano ya kubadilisha katiba, kutaka uchaguzi ufanyike, yanafanyika huko?
Mhm. Mm.
Je, leo ikitokea rais wa Tanzania akasema kwamba uchaguzi utaongezwa miaka 5 mbele, maandamano yaliyofanyika kule yanaweza kufanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki?
Hilo halina shaka, inafuatana na watu kwamba wamechoka kiasi gani, lakini hilo linakuwa halina shaka. Watu wakichoshwa na kitu, hebu ujaribu kuwahi kabla hawaja react, kwamba waonyeshe zile hisia zao kwa kufanya vurugu. Unaona kwa nini isiwayo? Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweka mambo fulani yakae sawa katika nchi yetu hii, tukizungumzia kwetu hapa proximity yetu inavyosema kwamba yani watu walikuwa hawafanyi mikutano, sasa wanafanya mikutano mpaka wameacha wenyewe.
Uhusiano kwenye vyama vya naam, naam.
Unaona, hili ilikuwa ni nzuri, na hilo la kikatiba nalo limepewa nafasi kwamba litapata nafasi wakati mzuri utakapokuwa Umefikia.
Naam.
Hilo ni jambo zuri, halina shaka, na linaweza ikaondoa vurugu zote ambazo zinaweza zikatokea katika nchi yetu ya Tanzania, na Tanzania itakuwa ni kielelezo kizuri kwa Afrika Mashariki kama ulivyozungumza.
Kama aliweza kuleta uchambuzi huo mwenzangu Sifeli George Kionjola. Nakumbuka pia katika mazungumzo alishawahi moja ya viongozi wa dini Anthony Lusekelo, anajiita Chifu Mwantembe, alisema kwamba usimzuie mtu kuongea kilichoko ndani, kwa sababu kuna wakati mtu akifika mwisho katika kuwaza hutoa ile asili yake ya ndani, hapo hataogopa risasi wala kitu chochote, ni kufa na kupona.
Ni vibaya. Akipasuka
Sasa hiyo ni mbaya, ni heri wanasema kinga kuliko tiba. Na kwa kukamilisha, msikilizaji, tu kukumbushe tu ya kwamba Somalia imemrudisha nyumbani balozi wa Ethiopia aliyekuwa Mogadishu kwa mashauriano siku ya Alhamisi na kufunga ofisi mbili za ubalozi mdogo katika eneo la Puntland lisilo na mamlaka kamili na lililojitenga kutoka Somalia. Hatua hiyo imefuatia mzozo unaohusiana na mpango wa Ethiopia wa kukodisha eneo la pwani nchini Somalia. Msemaji wa waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Nebiyu Tedla amesema Ethiopia haikuwa na taarifa kuhusiana na suala hilo ambalo limetangazwa na ofisi wa waziri mkuu wa Somalia. Na nukuu, uingiliaji wa wazi wa serikali ya Ethiopia katika masuala ya ndani ya Somalia ni ukiukwaji wa uhuru na mamlaka ya Somalia, ofisi ya waziri mkuu wa Somalia imesema katika taarifa. Na pia kwa kukamilisha tu, msikilizaji, msemaji wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesema Israeli inahitaji hatua bora kuwalinda wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu na raia. Wito zaidi umetolewa Alhamisi kwa Israeli kuhusika kwake na shambulizi lake la anga dhidi ya msafara huko Gaza uliowaua wafanyakazi 7 na misaada kutoka kundi la World Central Kitchen. Rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wanatarajiwa kuzungumza kwa simu siku ya jana. Wamezungumza Alhamisi ikiwa ni ya kwanza tangu shambulio hilo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller amewaambia waandishi wa habari Jumatano kuwa Israel inahitaji hatua bora zaidi kuwalinda wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu na raia. Kundi la World Central Kitchen limesema kuwa limezitaka Australia, Uingereza, Canada, Poland na Marekani kudai uchunguzi huru na watu watatu kuhusu mashambulizi hayo, ikijumuisha kama yalifanywa kwa makusudi au vinginevyo yalikiuka sheria za kimataifa. Nikukumbushe msikilizaji, wakati Joe Biden akipata usuguano mkubwa sana wa kumaliza vita kule Israeli, bado pia anapata changamoto dhidi ya mpinzani wake Donald Trump katika uchaguzi unaokuja. Kwa hayo na mengi ni hapo baadaye katika Hapa na Pale Kimataifa. Kwa sasa tunaweka nukta. Naitwa Kweni Mwandandila.